Kabla ya kuanza safari yetu, tulihakikisha kwamba tulikuwa na ufahamu kamili wa maeneo tuliyokuwa tukijiandaa kuzuru.
Sasa pia wao jamaa wanaweza kudivert, wanaamua wanapita, kuna njia ambayo inapita tu kwa border hapa hivi inakuja mpaka Chumvini. Sehemu hii ya Chumvini ni between Loitoktok na Taveta.
Katika ramani hii tuliangazia zaidi maeneo ya Tarakea, Rombo Mkuu na Chumvini, maeneo tuliyoarifiwa hutumiwa na wezi kupenyeza magari ya wizi katika nchi jirani ya Tanzania. Siku ya kuondoka ilipowadia, safari yetu ilichukua siku 2 mtawalia bila ya kulala wala kupumzika. Safari ya kuchosha na iliyokuwa hatari kwa usalama na yenye kila aina ya panda shuka na vituko. Safari ya kutafuta nyayo za washukiwa wa wizi wa magari. Uchunguzi wa Jicho Pevu ulibaini kuwa barabara hii ya kutoka Emali kuelekea Loitoktok ndiyo inayotumiwa zaidi na majambazi kuvukishia magari ya wizi nchini Tanzania. Barabara ambayo ni mbovu na hatari kwa usalama. Kutokana na ubovu huu na hali duni ya usalama, labda ndiyo sababu kuu ya majambazi kulichagua. Na sio moja tu, bali ni barabara yenye njia panda, njia iliyo na mikato mingi na inayotumiwa na majambazi kila mara punde tu wanapohisi kuandamwa.
Hebu nikuulize afisa, uko nyuma ya gari utasikiaje? Uko nyuma ya gari utasikiaje?
Mimi nasikia hata nikiwa kwa maji.
Okay. Naulizaje?
Katika kizuizi cha kwanza kuelekea Loitoktok katika eneo la Kinama, polisi hapa walionekana kutojali wala kujishughulisha na shughuli za upekuzi kubaini iwapo magari yaliyokuwa yakipita hapa ni ya wizi au la.
Hii ndio bari ya kwanza ama kuna ingine tena? Haya, kutoka hapa mpaka Loitoktok ni karibu mbali? Wacha tuelekee basi.
Takriban katika kila kizuizi, kila afisa wa polisi tuliyekutana naye alionekana kuwa mlevi na mbishi. Wazushi wasiofanya kazi zao za kuwalinda Wakenya kama inavyosema kibwagizo chao, utumishi kwa wote. Tulifanikiwa kupita vizuizi vitano bila ya gari letu kupekuliwa. Saa 6 za usiku tuliwasili Loitoktok, kilomita chache karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania.
Tumekuwa tukisafiri kwa takriban kama saa 10 hivi kutoka Nairobi, tukifuata nyayo za majambazi ambao wanaibiwa Kenya gari na kuuza katika nchi jirani ya Tanzania. Tayari tumeweza kufanikiwa na kuvuka Loitoktok na sasa tunaelekea Tarakea, kisha baadaye tuweze kuingia hadi Rombo na hatimaye Chumvini, chochoro ambazo zinatumiwa na majambazi kuvukisha magari ya wizi na kupeleka hadi Moshi, Tanzania, kuziuza kwa bei ya chini.
Safari yetu iliendelea huku tukifanya hima ya kufika mpakani kilomita kadhaa kutoka hapa. Katika kizuizi cha mwisho kuvuka mpaka, tulikutana na maafisa hawa wa polisi.
Muna estimation roughly kama leo ni ngapi zimepita
Ya kutoka TZ ama ya Kenya?
ya kutoka Kenya kwenda TZ?
Ajabu ni kwamba wao hawakujishughulisha vilivyo kutaka kujua sisi ni kina nani, tunatoka wapi na sababu zetu za kwenda Tanzania ni zipi, na hatimaye gari ni la nani. Hapa walitudokezea tutumie barabara ya Tarakea kuelekea Rombo iwapo tulikuwa na haraka. Badala ya kutuepusha na barabara hiyo ya wizi wa magari, maafisa wa polisi walituelekeza huko. Ilibidi tuvuke kwanza kabla ya kurejea kutumia barabara hiyo ya chochoro.
Niko katika mpaka wa Kenya na Tanzania hapa Tarakea, lakini tayari nimeweza kufanikiwa na kuvuka ng'ambo ya pili kuingia nchi jirani ya Tanzania. Hapa ndipo shughuli zote halali hutendeka, shughuli za kuwasajili Wakenya wanaotaka kuingia nchini Tanzania na Watanzania wanaotaka kuingia nchini Kenya.
Lakini je, wajua magari yanayoibiwa kutoka Nairobi na kuvukishwa katika mpaka wa Kenya na Tanzania yanapitishwa kupitia maeneo gani? Hapa nilipo ni kilomita 1 tu mkabala na mpaka wa Kenya na Tanzania, ng'ambo ya pili, mahala ambapo tumetoka. Na ni katika barabara hii ya chochoro ndipo majambazi kutoka Kenya hutumia kusafirisha magari ya wizi na kupeleka moja kwa moja hadi Rombo, Chumvini na hatimaye Moshi kule Tanzania kuyauza kwa bei rahisi.
Katika operesheni hii Jicho Pevu ilibaini kuwa huenda pia polisi wanadaiwa kuwa na ufahamu wa jinsi magari haya yanavyovukishwa na majambazi, jambo ambalo lilituacha na maswali chungu nzima yasiyo na majibu wala mtu kuyatafutia majibu. Mojawapo ikiwa ni je, kuna uwezekano wa ushirikiano mahususi kati ya wenye makampuni tapeli, wezi wa magari na polisi? Ama kwa hakika ni mtandao mkubwa unaohusisha watu mashuhuri kuanzia Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Afrika Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sakata tumeifichua na kuiweka wazi mbele ya macho ya Wakenya. Sasa lililobakia ni maafisa wa kupambana na ufisadi nchini CAK na maafisa wa polisi kufanya kazi yao, kwani Jicho Pevu kazi yake imekwisha. Tutazama kwa muda na tutakapoibuka, bila shaka tutakuwa na mengi ya kukuacha kinywa wazi kama ilivyo ada. Mohamed Ali, makala ya Jicho Pevu, KTN Leo.